Siku moja kilitokea kisa cha kushangaza na cha kusikitisha katika familia ya watoto watano pamoja na baba na mama. Baba alikuwa anaitwa Daudi na mama alikuwa anaitwa Elizabeth. Mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Yusufu na mtoto wa mwisho alikuwa anaitwa Amina. Elizabeth alimwomba mume wake ruhusa ya kwenda Ulaya kusherehekea siku ya kuzaliwa ya bosi wake. Bosi wake alikuwa anaitwa Antonio. Mume wa Elizabeth alimruhusu Elizabeth salama kwenda kusherehekea sikukuu hiyo. Elizabeth alisafiri salama mpaka Ulaya kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa ya bosi wake. Walisherehekea sikukuu hiyo salama na hatimaye Elizabeth akarudi nyumbani salama. Sasa kabla ya Elizabeth kurudi nyumbani, kilitokea kisa kimoja cha kushangaza na cha kusikitisha. Mume wake wa Elizabeth ambaye alikuwa anaitwa Daudi aliombwa na jirani yake kusherehekea sikukuu ya kuzaliwa ya mtoto wake ambaye alikuwa anaitwa Stress. Mume wa Elizabeth alifanikiwa kwenda kusherehekea sikukuu hiyo ya kuzaliwa mtoto wa jirani yake ambaye alikuwa anaitwa Stress salama kabisa. Walisherehekea siku hiyo mpaka usiku wa manane. Hatimaye kabla ya mume wa Elizabeth kurudi nyumbani, jirani yake alimwomba watoke vacation kidogo akazungumze mambo mawili matatu. Hatimaye mume wa Elizabeth ambaye alikuwa anaitwa Daudi akamuitikia. Daudi akaenda pamoja na yule jirani yake kwenda vacation kidogo kutoka kuzungumza mambo mawili matatu. Sasa jirani yake akamwomba kidogo wawe na usiku at least mmoja wa kuendelea kufurahia siku hiyo. Lakini Daudi ambaye alikuwa ni mume wa Elizabeth alikataa. Akamwambia, mimi siwezi kufanya hivyo kwa sababu nyumbani nina watoto watano, lakini pia nina mke wangu ambaye anaitwa Elizabeth. Sasa kulingana na hiyo kukatokea mzozo, wakagombana gombana wakagombana, lakini mambo hayakukaa vizuri. Sasa jirani yule akasema basi kwanza kabisa nakuchukia sana, kwanza kukataa vacation yangu kutoka kidogo, lakini akamtamkia maneno mabaya, oh, wewe sio mwanaume lijali, sijui nini na nini na vitu kama hivyo, watoto wako ambao unawalea sio watoto wako na vitu kama hivyo. Lakini hatimaye maneno yale yalimuuzi sana Daudi ambaye alikuwa ni mume wake wa Elizabeth. Daudi alighadhibika sana na akaamua kumuuliza tena, umesemaje? Yule jirani yake akashindwa kujibu. Daudi akauliza tena, umesemaje? Sijakusikia. Yule jirani akashindwa kujibu tena. Lakini sasa kutokana na hayo maneno hayo yalimwacha Daudi kuwa na stress nyingi sana. Na hatimaye siku moja baada ya mke wa Daudi kurudi nyumbani ambaye alikuwa anaitwa Elizabeth, alijaribu kumuuliza ukweli wa mambo hayo, lakini changamoto ilikuja, ataanzaje kuuliza? Lakini ugumu huo uliendelea kumuumiza siku hadi siku, siku hadi siku, na mwisho wake akasema basi jambo la msingi na jambo la maana ni kwenda kupima DNA. Daudi alikwenda kupima DNA na akakuta bahati mbaya ama sio nzuri, watoto wote wale watatu sio damu yake, na hivyo akarudi nyumbani kwa ghadhabu kubwa sana, na hatimaye vurugu kubwa ikaanza nyumbani, wakagombana wakagombana. Sasa nini ambacho kiliendelea baada ya hapo, baada ya Daudi kugundua kwamba watoto wale sio watoto wake na hatimaye amewalea watoto hao kwa miaka takriban zaidi ya 10? Sasa unadhani nini kiliendelea na nini kitafuata? Nikukumbushe tu kwamba mimi naitwa Director Lameck and this is Kigahe Media TV. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, kucomment na kushare. Yanatokea, yatakutokea na yatatokea. Mimi ni Director Lameck Guy, this is Kigahe Media TV.